Ya wangapi wamebarikiwa? Huko kwetu tuligundua kwamba shetani akitaka kuvunja watu moyo anaingia ndani ya ndoa, na sisi tunafundisha mambo ya ndoa ili tuokoe wengi, maana ndoa zinavunjika, ndoa hazikai, na hiyo ndiyo shetani anaingili. Kuna watu hawawajui hata waume zao vizuri, kwa sababu yeye ni zima taa, hata hamwangalii vizuri, hata akisikia amepata ajali hajui ana alama gani, kwa sababu ya uo. Kuwa free na mpendwa wako. Haleluya. Unakuwa very free na yeye. Haya mafunzo yatakayofundishwa hapa leo utachukua muda polepole ukiapply kwako nyumbani, na kuambia utaona tofauti kubwa. Haleluya. Utaona tofauti kubwa sana katika maisha yako kama utashika yale yanayofundishwa leo. Maana mke wako akiwa rafiki yako, mume wako akiwa rafiki yako, mambo ni sawa. Haleluya. Kuna wale walienda training ya kufura, akiamua kufura wiki nzima, mwezi, mtu amefura tu. Jamani, nyumba itakuwa na amani lini? Haleluya. Biblia inasema kwa Waefeso 4:26, jua lisichwee kabla uchungu wenu na hasira haijaisha. Wewe hasira yako inayomaliza siku mbili ni ya nini? Mkikosana, ukitoka, ukirudi, ukienda kuteka maji, babake fulani utakula. Yaani umesahau tayari, unaleta amani na ladha katika ndoa. Lakini kama utakuwa wewe ni wakufura, umefura tu, nitekee maji, basi hakuna ndoa hapo. Kama wewe ni wakufura, hakuna ndoa, maana hakuna kitu utaelewa kwa mambo ya ndoa. Haleluya. Nataka tuende kwa haraka, namkaribisha Pastor Judith Ongoro ili akaribie mahali hapa. Karibu, karibu, karibu. Karibu, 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 karibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi mazuri. Haleluya.
Amina. Hebu piga makofi yako kidogo, tuingie kwa sifa kidogo, simama tu. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana, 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 tumwambie Bwana.
Asante, asante, asante,
Piga shangwe na vigelegele. Maana hii ni siku njema Yesu amefanya. Wacha tumwambie Yesu ni asante siku ya leo. Oh, kwa uzima wake tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa baraka zake tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa uzima wake tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana, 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 tumwambie Bwana.
Asante, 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 asante.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Amina. Wacha tufunge macho tuombe. Asante Yesu, uishe na kutawala. Ninazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Asante Yesu kwa uzima umetupa siku ya leo na kibali mfalme wa falme kufika siku ya leo. Hakika imegharimu mikono yako, maana kuna wengi walilala siku ya leo, wengine wamepoteza maisha, wengine Yesu ako hali mahututi. Yesu katuwezesha, tunasema ni asante. Wakati na majira huu nimesimama mahali hapa kutumika, Roho wa Bwana, Vaa kinywa changu na mawazo yangu na nia yangu. Wacha ninapoenda kunena nisinene la kwangu, bali Roho wa Bwana ukanene nasi mahali hapa. Tunakemea yule mwovu shetani huja na kuleta roho ya confusion, kila udhaifu na uzito yote mahali hapa ninashika mateka kuanzia sasa, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Jina la Yesu.
Watumishi wako wanaposikiza, Mfalme wa Falme, ondoa upofu wa macho, Roho wa Bwana, ukafungue macho yao ya ndani, wakapokea yanayotokana na kwako, Simba wa Yuda.
Ndio.
Wacha wasitoke mahali hapa jinsi walivyoingia, bali Roho wa Bwana ukatembelee kila mmoja.
Ndio.
Yesu akajazwe na haya maandiko, akaenende nayo hata manyumbani kwake. Asante Yesu, maana umwema.
Asante Yesu.
Pokea sifa na utukufu, maana ni zako.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Piga makofi kwa Yesu mazuri sana. Tumsifu Yesu. Kwa majina kuna wale tulijitambulisha kama wajafika. Ninaitwa Mama Judith Ongoro. Mimi ni mama wa watoto watano na wajukuu nimejaliwa nayo. Ninashukuru Yesu ni kwa ajili ya mume wangu. Ni mume nampenda sana, maana tangu usichana wangu ni yeye na tunatembea na yeye katika hiyo safari. Lakini sijivuni kuwa ni pasta na mimi ni mama pasta, maana atasimama kama yeye, mimi nitasimama kama mimi. Kwa hivyo mimi nina nafasi ya kutafuta Yesu kama mimi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo yeye anatafuta Yesu kama yeye, mimi natafuta kama mimi. Maana siku hiyo kila mmoja ataenda kama yeye. Maandiko yanatuambia wawili watalala, mmoja atachukuliwa, mwingine.
Amina.
Basi ni hivyo. Tumsifu Yesu. Wacha tuende katika mafunzo. Tuende katika kitabu cha Mwanzo 2:18. Mafunzo yetu ya wanandoa. Tunataka ndoa zetu zipone.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake,
Yes. Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wachilia tu hapo. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ambapo aliona mwanaume si vyema kae peke yake, atamfanyia msaidizi. Msaidizi ni wewe mama. Ulifanyiwa wewe ni msaidizi wa mume wako mahali pale. Wewe ukiwa ni msaidizi wa mama, wa mume wako, saidia mume wako. Msaidie kumshauri katika njia ambayo inampendeza Yesu. Unajua wamama wengine wanapokuwa washauri, wanakaa mahali pale, yeye ni kugonganisha mume wake na familia, kugonganisha mume wake na watu. Yaani akiona kitu hata anapokosana na jirani, anangojea mume wake anapokuja anaanza kustaki. Anamwambia babake fulani, unaona mamake fulani leo amenikosea hivi na hivi. Yaani anachongea mume wake. Haitakani tuwe hivyo, tuwe washauri. Maana tuko wasaidizi wa mume zetu, tuwe washauri wa mume zetu, tuwe washauri wazuri. Tunawashauri jinsi tunavyoweza kukaa katika ndoa zetu katika njia ambayo inampendeza Yesu. Unakuwa mshauri wa mume wako, unamsaidia yule mume anapoenda katika njia ambayo si sawa, unamwambia mume wangu, hii umetoka nje ya wokovu, yatakana tutembee hivi. Akiwa pengine hajaokoka yule mama, yule mume, na wewe mama umeokoka, nenda na yule mwanaume pole pole, maana tunaambiwa kwa mwenendo wako utamvuta yule mume wako. Tumsifu Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Twende katika kitabu kingine, Waefeso 5:31.
Waefeso 5:31 inasema hivi: Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babake,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babake, baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mahali hapa uliwacha babako na mamako, kama ni mume pia wewe uliwachana nao ukaambatana na mke wako. Sasa umekuwa mwili mmoja. Kila jambo unachotaka kufanya mahali pale ni umuuzishe mwenzako, maana mumekuwa mwili mmoja sasa. Sasa si yeye peke yake, mumekuwa mwili mmoja. Mke na mume wanakuwa mwili mmoja, maana si yeye mmoja tena. Kila jambo unataka kutenda katika ndoa yako, muuzishe mzee wako. Mwambie kama pengine kuna mambo ya nyumbani. Unapata watu wameolewa, hata mwanaume ameoa, maana ni kote kote. Mwanaume ameoa na mwanamke ameoleka, lakini huyu mwanaume vile alioa, yeye bado ni kusikiza wazazi. Mwanamke pia bado ni kusikiza wazazi. Hataki kushauriana na mke wake, hataki kumwambia umbavu wake wamekuwa mwili mmoja hivi. Yeye amebaki ni kusikiza wazazi. Wazazi ndio kusema mumekuwa mwili mmoja, sasa mtembee na mke wako. Kama kuna njia ambaye pengine mahitaji pengine wazazi wanataka, shauriana na mke wako, mukatembee katika njia ya sawa. Kama ni wewe mama, kwenu ulitoka, wachana na mambo ya kwenu. Kama ni usaidizi, muuzishe ubavu wako, maana mmekuwa mwili mmoja. Mwambie wazazi wangu wamesema wanahitaji kitu fulani. Mnashauriana, mnakaa chini mkishauriana, alafu mnatembea katika njia ambayo inampendeza Yesu.
Haleluya!
Piga makofi yako kwa Yesu. Tumsifu Yesu. Tukiwa katika ndoa zetu, tuwe ni watu wa kuvumiliana na tuwe na upendo katika ndoa. Wacha tuende mwanzo katika kitabu kingine, waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa kwanza wa Petro
3:1.
3:1. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako
kusudi ikiwa wako wasilioliamini neno
wasiloliamini neno
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
mwenendo wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo ile neno.
pasipo lile neno.
Tumsifu Yesu. Nyinyi wake watiini waume zenu. Yaani sisi tumepewa kwa kuwatii waume zetu. Mwanaume unapokaa naye mahali pale, mwanaume ni kichwa. Elewa, mwanaume ni kichwa na ni kiongozi. Usitake kushindana na mume wako. Mume anasema na wewe unasema. Wewe mama, mpe nafasi yake kama kichwa na ni kiongozi katika nyumba. Mpe nafasi yake. Kama ni kuongea, hata kama ulikuwa umekasirika mama, jizuie, wacha ule mume aongee amalize. Wamama wengine utapata mwanaume anapoongea naye pia anainuka, anataka kujibishana na huyu mwanaume, wanaenda sambamba. Si hivyo. Mwanaume ni kichwa. Akiwa katika nyumba yeye ni kichwa na ni kiongozi, na yeye ndio first born wako, yeye ndio mtoto wako wa kwanza,
Yes.
ambapo huyu mwanaume unamtii, wewe ni shingo, unamtii.
Yes. Yes.
Shingo haiwezi kupita kichwa. Lakini unapata wengine wanasema bila kichwa, bila shingo, hiyo kichwa haingesimama.
Yes.
Wengine wanasema hivyo kiujeuri, na haifai hivyo.
Hallelujah.
Kichwa inasimama sababu ya shingo, inasimama sababu ya kichwa.
Kichwa.
Lakini wengine wanasema kama si shingo hiyo kichwa ingesimama. Si hivyo.
Hallelujah.
Mpe kichwa nafasi yake, mpe mume nafasi yake ya kutawala nyumba yake. Mume kama yuko katika nyumba, napenda sana tulikuanga na mama mwingine alikuwa anatushuhudia kanisani kwetu. Anasema mume wangu akiwa amesafiri nyumba iko kimya, lakini anaporudi akinyamaza hata sisikii vizuri. Nataka akiingia ngurume, ninajua simba ameingia katika nyumba. Watu wote wanajua.
Hallelujah.
Na mimi pia huwa nashukuru kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Mtumishi akiwa amesafiri nyumba iko kimya sana, akiingia Watu wanasema amekuja. Ninasema simba ameingia, ananguruma. Mpe mume nafasi ya kunguruma katika nyumba yake, maana yeye ni kichwa.
Yes.
Mpe nafasi yake atawale nyumba yake. Yeye ni kiongozi mahali pale. Mpe aongoze familia. Wewe mama, maana unapata kuna wamama walijaliwa na kazi, wana nafasi ya kufanya kazi vizuri, wanapokea mishahara yao vizuri, na huenda kazi yake ni nzuri kushinda ya mume wake. Sasa anaanza kudharau mwanaume. Yaani yeye sasa anataka yeye ndiye aongoze mwanaume mahali pale. Amesahau kama huyu ni kiongozi na yeye ni kichwa. Wewe mwanamke, hata kama umejaliwa, pengine unafanya kazi nzuri kushinda mume wako, mheshimu mume wako. Mheshimu yule mama mume wako ukiwa unajua yeye ni kichwa na ni kiongozi.
Amen.
Mheshimu. Usianze kumuonyesha madharau kwa kuwa wewe una kazi ya kumshinda.
Yes.
Mheshimu mume wako.
Yes.
Mheshimu yule mama, baba, ukiwa unajua yeye ni kiongozi na yeye ni mtawala. Anatawala nyumba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukiwa unatembea hivyo katika ndoa, haijalishi mume wako hajaokoka, yule mume atabadilika kupitia mwenendo wako wewe. Kama umeokoka, wewe unaenda kanisani kila siku, ibada ya wamama haukosi, hizi ushirika za katikati unapatikana, lakini mume wako hata ni mlevi mahali pale, hajui Yesu ni nani. Usivunjike moyo, maana kupitia wewe yule mwanaume atabadilika.
Amina.
Kupitia wewe utavuta yule mwanaume abadilika, lakini atabadilika kupitia wewe.
Amen.
Sasa kama ni mlevi, anapoingia usiku ni mlevi, unamchukuliaje?
Amen.
Kuna wale wengine mume anapokuwa ni mlevi wanaendanga kulewa. Hizo zamani hizo, mchungaji wangu, mtumishi wangu, yani niseme mume wangu alikuwa bado hajaokoka, alikuwa pia anaenda huko. Wakikuja usiku, anakuja usiku anabisha milango kweli, mimi namsikiza, tunasema huyo wacha tu. Sasa hiyo ukifanya hivyo, usifanye hivyo, maana nawashuhudia nilikuwa nafanya na ni vibaya. Unamwacha hapo nje. Yaani wewe mume ameenda, ametoka, ameenda amekunywa, anaporudi wewe anagonga mlango, wewe umetulia pale ndani, unasema ni shauri yake huko, kitu hata kikamfanya wewe hutaki kujua. Hiyo ni vibaya sana. Unaposikia amegonga tu mlango hivyo, simama na kumfungulia milango.
Hallelujah.
Nilivyojua ukweli, nilianza kubadilika. Nikaanza kukua, anapokuja namfungulia milango mapema sana. Nikisikia tu yuko hapo, mimi ni wa kwanza kuamka, namfungulia mlango.
Yes.
Unapofungulia mlango, mkaribishe kwa amani. Mwambie babake fulani, umechelea wapi?
Yes.
Hata kama yuko hivi, we mshikilie, mweke kwa kiti, maana ni mpenzi wako.
Yes. Yes. Yeah.
Mweke kwa kiti. Ukimweka kwa kiti, mtoe viatu. Unapomtoa viatu, huku ushamwandalia maji ya kuoga.
Yeah.
Unamtoa nguo, unamfunga towel, unampeleka bafuni, nenda kaoge babake fulani. Akitoka huko chakula ushapasha moto, unamwekea hapo. Lakini siku hizi hatuna wa kupasha moto, maana hotpot zilikuja. Unamtayarishia, umeweka pale. Sasa anapoingia unamsongezea kwa meza. Unamwambia tukule, hata kama yuko mlevi hivyo hivyo ni mpenzi wako.
Hallelujah.
Yule mwanaume atabadilika kupitia wewe.
Yeah.
Wewe ndio utafanya yule mwanaume abadilike. Unapomfanyia hizo zote, haijalishi wakienda pale kikao huwa wanaongea na wenzao. Mwingine anasema mimi mke wangu ananisumbua sana, mimi mke wangu hata sijui nitamfanyaje. Yeye anasema wangu ni mzuri, waona hata nikiingia ananikaribisha vizuri. Mwingine anamtia maneno, basi ni vile amekuzoea hivyo, leo nenda uingie na fujo. Sasa atakuja na fujo hiyo siku ingine, anataka kuona utafanyaje wewe mama. Anapoingia anaingia na mlango amegonga. Sasa wewe unapoona ile unaanza, wewe umetoka wapi saa hii? Atabadilika kweli? Mkaribishe hivyo hivyo. Mkaribishe hivyo hivyo, mwambie babake fulani, pole, ingia ndani, mbona unagonga mlango sana, ingia ndani. Mkaribishe kwa upendo, muonyeshe furaha. Yule mwanaume hakika atabadilika kupitia wewe mwenyewe. Utambadilisha yule mume wako. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Wanaume wanabadilika kupitia sisi wa mama. Na wewe ukitaka mume wako atapotea, ni wewe ndio umesababisha. Atapotea sababu yako. Na hiyo huwa nasema wewe ndio utasababisha mume wako apotee ama mume wako achukuliwe. Maana unapomuona ni mlevi, anapoingia mahali pale, sasa kibisha mlango unamwacha pale nje kama dakika 10, ndio unafungua mlango na akiingia we pia unaanza fujo.
Yes, yes.
We kazi yako ni kulewa tu. Saa hii umetoka wapi? Umekuwa na wanawake. Hata pengine hiyo akili ya wanawake hana, lakini vile unamwambia hiyo kitu inamuingia. Hiyo kitu inamuingia. Na sasa ataanza hivyo hivyo.
Amen.
Maana tunaambiwa kinywa chetu ni kikali. Chenye kinywa chako kinanena kitatimia. Shikilia mume wako. Kama unaingia kanisani, unapopata mafunzo, simama na ndoa yako. Usiachilie mzee wako, usiachilie mume wako na usiachilie mke wako. Ni upande sote sote.
Amen.
Shikilia. Shikilia hicho ulicho nacho. Usiache kabisa. Na utashikilia ukiwa wewe mwenyewe ni mnyenyekevu na utiivu, na unakuwa na uvumilivu. Maana ukiolewa tuwe na uvumilivu katika ndoa. Unapoingia wajua pale kitambo kuna majina mazuri mazuri tulikuwa tunaitana. Lakini mtu akishaolewa hizo majina sasa zinasaulika. Unaanza kuonekana kama ufai. Haifai hivyo. Wewe kama unajua Mungu, muombee mume wako. Ombea mke wako kama hajaokoka. Chukua nafasi ya kumwombea mke wako. Chukua nafasi ya kuombea mume wako. Unamwambia Yesu, huyu ni ubavu wangu ulinipa. Na kwa nini Yesu anaenda katika njia ambayo impendezi Yesu? Hainipendezi hata mimi. Na Yesu ni wingi wa rehema, atakujibu. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu kingine cha Waefeso 5:28.
Waefeso 5 mstari wa 28. Vivyo hivyo imewapasa wanaume
Hivyo hivyo imewapasa wanaume
nao kuwapenda wake zao
nao kuwapenda wake zao kama mimi hao
kama miili yao wenyewe.
mwenye.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Maana
Umemaliza hapo tu peke yake 28.
okay, sawa.
Amina. Hivyo hivyo kama wanaume pia tumpende wake zetu, muwapende wake zenu kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Huyu mama wakati ule ulivyokuwa unamchumbia, ulikuwa unamuita majina mazuri mazuri. Unaposema tukutane mahali fulani, unamuona akiwa amechelewa, unaangalia masaa tu, unasema atakuja saa ngapi, unamuita majina mazuri mazuri, sweetheart, honey. Sasa hizo majina zimeenda wapi? Mupende wake zenu kama vile unajipenda wewe mwenyewe. Penda mke wako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Maana hawa wake tunaambiwa ni wadhaifu, tuwapende na tuishi nao kwa akili, lakini si wadhaifu hivyo vile mnachukulia. Mwanamke pia ni rahisi sana, mwanaume ukiwa umesimama ni rahisi sana akakutoa katika uwepo wa Yesu. Unasimama naye ukiwa unamtazama Yesu na uwe uko rohoni zaidi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tupende wake zetu. Zile majina mazuri ulivyokuwa unamuita wakati ule ukiwa unamchumbia, hizo majina regea pale pale. Usimwone mazoea yakaingia unamchukia. Sasa anapozaa watoto wawili watatu unamuona sasa hafai. Sasa unaanza majina, yule ni sijui nani yule. Ukipata mwanamke umeoa amekuzalia mtoto, mheshimu sana huyo mama.
Hallelujah.
Mheshimu sana huyo mama. Maana ni mama wa watoto wako.
Amen.
Ni mama amekubali kuzalia mtoto, umeitwa babake fulani.
Amen. Yes.
Mheshimu huyo mama.
Yes.
Mheshimu sana huyu mama. Mpende jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Tuendelee kwa hiyo hiyo mstari.
16. Mkiukomboa. Okay, sawa sawa, 29.
29.
Maana hakuna mtu
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
bali huisha na kutunza. Hawachilia tu hapo.
Basi.
Maana hakuna anayechukia mwili wake popote. Hiyo ni wanaume. Yaani mpende jinsi unavyojipenda mwenyewe. Hakuna mwili wako mali unaweza kuichukia. Mwili wako hata unapoumwa unasikia vibaya. Sasa chukulia yule mke wako pia ni mwili wako. Yaani ni mwili wako yule, mmekuwa mwili mmoja. Unapomkosea, jua unajikosea wewe mwenyewe. Anapokasirika, jua pia mimi nakasirika. Usimsumbue huyu mama, msimtese. Muheshimu huyu mama. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Tuheshimu wake zetu. Maana huyu mama ile hatua wengi sana walimtaka, alitongozwa na wengi, akakataa wengi na akachagua wewe. Mheshimu sana. Na akakubali kukuzalia mtoto unaitwa babake fulani. Hiyo ni jina ya heshima.
Yes. Yes.
Mpe mama heshima yake. Jipigie makofi mama.
Yes.
Ukiwa mahali, piga shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Tuheshimiwe na wazee wetu, si ndio? Na sisi pia tuwaheshimu. Amina, tumsifu Yesu. Katika ndoa tuishi kuheshimiana na upendo. Yote ambayo inaunganisha ndoa sasa ni upendo. Maana upendo ukiwa mahali pale, hautaona mwenzako udhaifu wake, hautamchukia mwingine. Maana utamuona tu unampenda kila wakati. Maana upendo umekujaa. Haijalishi yuko vipi, we utasema huyu ni mke wangu niliyempenda, huyu ni mume wangu niliyemchagua wakati ule. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hatuende katika kitabu kingine, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4. Upendo.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Upendo hauhusudu.
Upendo hausudu.
Upendo haustakabali,
Upendo haustakabali,
haujivuni,
haujivuni. Endelea.
haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu
hautafuti mambo yake,
mwenyewe.
hauanioni uchungu, hauhesabu mabaya.
Amina. Amina. Tumsifu Yesu. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Na ikiwa kuna upendo mahali pale katika ndoa, haijalishi mume wako ni mlevi, wewe utampenda hivyo hivyo, hautaona ile ulevi wake. Haijalishi mke wake ni udhaifu, ana udhaifu wake, usiangalie ile udhaifu wake ukampiga nao kila wakati. We mwanaume, mjue mubebe hivyo hivyo, ukiwa unajua tunapendana. Upendo hustiri wingi wa dhambi. Tumsifu Yesu. Yaani ule upendo unaficha mengi, maana sasa we unampenda. Na tunapokuwa tumeokoka tuombe Mungu sana atujaze na hiyo upendo. Unapokuwa na upendo utaona uovu wa mwenzako, hutamchukia mume wako. Hapo hapo nikiwa tunaenda upande wa wamama, unapata mtu alikosana na mume wake. Mwanaume alikosana, yani alikosana na mke wake. Mwanaume anapotoka asubuhi, mwanamke sasa amekasirika, hata kumwandalia chai hataki, yeye amelala. Mwanaume anaenda kule kazini, anaporudi amebeba kasawadi chake. Wanaume si rahisi kuomba msamaha, hiyo nawaambia. Mwanaume si rahisi kuomba nini? Anakuonyesha kwa vite, anakuja na zawadi yake jioni. Unapompokea hata utaki kumpokea, unachukua ile zawadi unatupa hapo kwa kiti. Utaki hata kujua nani babake fulani, pengine amenunua kakuku, anataka hayo mambo yaishe sasa leo. Lakini wewe bado umekasirika, unanuna nuna tu wewe mama. Wewe utachangia mwanaume kuondoka wewe. Pigia makofi Yesu.
Yeah. Hallelujah.
Tukiwa katika ndoa zetu, tusiwe na ile hasira ya kukasirika, kukasirika, kukasirika. Mwanaume anapokukosea wachana nao ishe. Anapotoka kwenda kazini, wewe simama mwambie babake fulani njoo tuombe.
Omba na huyu mwanaume, unafungua njia zake. Anapoenda anafanya kazi akiwa na amani mahali pale, hata amani na mwandama hata kazini. Lakini akitoka nyumbani umekasirika, akienda kazini kule hata kazi pia anakosa, hata huenda hata pengine hata kagongo hata na pikipiki, maana hana amani mahali pale. Na licha na hivyo anaenda kule hana amani. Anapokaa pale anawaza tu, sasa kwa ile nyumba nikirudi mwanamke ndio huyo sasa, hata nitaanza kuongea naye vipi? Anarudi anaenda katika video, anaanza kukaa kwa video. Mnajua video ni akina nani wako huko kwa video? Wengi wanatafuta hao wanaume. Wewe kama ulibarikiwa na mwanaume, shikilia kwa mikono yako miwili, usimwachilie akakuponyoke.
Amen. Hallelujah.
Maana jua kuna watu wanawangoja kule. Anapoenda kwa video kule, kuna mwingine anaendaga kwa video, si kuangalia video, yeye anaenda kuwa pate mwingine, si atamwambia kesho njoo nitakulipia, sasa utaingia bure. Naye inakuwa hivyo, na mwishowe sasa inakuwa basi ashakuwa wake. Sasa unaanza kulalamika, wewe mama, mume wangu siku hizi anakuja usiku, mume wangu amebadilika. Kumbe wewe ndio umechangia mume wako kubadilika. Wewe piga makofi kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wanaume tukiwa nao katika ndoa, anapotaka kutoka asubuhi vile huyo mama wetu amefundisha, usiwe wewe mama unalala unawacha mwanaume anatoka na wewe umejifunika. Hata kama unamfanyaji kazi, jitahidi sana, angalia mume wako asubuhi anapoenda kuoga, wewe simama, mtolee nguo. Kuna wale wapendi kutolewa, wanatoa wenyewe. Angalia nguo yake, kama ametoa, jua amevaa nguo kala gani, mwekee chai yake kwa meza, mtayarishie kila kitu. Anapotaka kutoka, hata kama hajaokoka, jaribu tu kamwambie, jamani, njoo leo tuombe. Kama ni siku ya kwanza atakwambia hai, mimi nina haraka naenda. Hajaokoka huyu, hajui mambo ya Yesu. Wachana naye tu, lakini usivunjike moyo. Kesho tena unamwambia baba ke fulani, njoo tuombe. We naye na hao maombi yako, wachana naye tu wewe, usiongee vibaya. Yesu anamfuatilizia, haitaenda bure.
Yes.
Haya, siku ya tatu tena unamwambia, anakujibu hivyo hivyo, lakini kule akiwa ile roho Yesu anafuatilizia, unasikia yeye mwenyewe anatafakari, kwa nini mke wangu kila asubuhi ananiambia tukoje tuombe.
Hallelujah.
Unaona, siku ya nne unapomwambia tuombe, atamwambia basi tuombe. Unaanza kumwombea, basi pale ni hatua amepiga sasa. We unaomba naye akiwa anaenda kazini. Sasa unamzoesha hivyo, kila siku unamwambia tuombe, anaondoka ukiwa ushaomba na yeye. Siku ingine atajifanya sasa, maana kuna mama alitushuhudia hiyo, alikuwa amezoesha mume wake hivyo. Siku ingine akajifanya sasa yeye amesahau, anasema tu mume ashamwaga, anamwambia aende. Mume ndiye akafika mlangoni akamwambia, na mbona leo niombei? Sasa unajua Yesu anafanya kazi. Wewe unamuombea mume wako, unamuombea hata ukikiwa umesahau, sasa yeye mwenyewe atakukumbusha, anakuambia mbona uniombei leo? Na pale ndio Yesu anamfuatilizia.
Yeah.
Mwanaume atabadilika kupitia wewe, atavutwa na mwenendo wako. Hata kama alikuwa mlevi chakara chakara, ataangalia huyu mama, anasema huyu mama hakika tangu aingie kanisani amebadilika. Huyu mama alikuwa ni mtu wa fujo. Ninapoingia katika nyumba yeye ndiye anaanza kelele, ni kelele kelele. Saa hii hata nikiingia ananipokea vizuri, hata niulizi kitu. Asubuhi nikitaka kutoka anaomba pamoja na mimi. Huyu mwanaume atabadilika kupitia wewe mama.
Hallelujah.
Atavutwa na mwenendo wako. Maana maandiko yanasema tutawavuta kwa mwenendo wetu nzuri. Ukiwa kanisani jua na kuwa na mwenendo mzuri, hata nje, hata majirani wakusome wokovu wako, ubadilike hata katika plot. Unapata wengine wa mama wengi tu siku hizi mambo ya vikao, vikao viko sana ya wamama, na kule kwenda frejini kuchota maji. Sasa mama anaenda mahali pale, anaenda kukaa, anaanza kusikia vikao. Twende katika kitabu kingine, Zaburi 1:1. Soma hapo.
Zaburi 1:1. Zaburi 1:1 inasema hivi: Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi baraza la penye mizaha,
wala hakuketi baraza penye mizaha, pawenye mizaha,
pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao. Yaani barazani pamenye mizaha. Wewe mama, mzee anapotoka asubuhi, wewe unatoka na mtungi wako unaenda kwa maji. Kwa maji ndio kuna umbea, na saluni pia kuna umbea. Hizi mahali hizi ndio unaona wanaume kwa nini hawaendi saluni? Kuna umbea ya wanawake saluni na frejini kwa maji. Hapo ndio maskani sasa. Unapata mzee anapotoka, wewe mama umebeba mitungi umeenda frejini, umekaa kwenye vikao, munaanza masengenyo, umesahau hata kama watoto ulikuwa umewacha nyumbani atakana wakunywe chai. Wewe umekaa na umbea, unazungumza mambo yako, unazungumza mambo yako ya umbea ya wanawake. Huenda pengine hata unatoa siri ya mume wako katika ndoa yako mahali pale. Wewe unazungumza na yule, na huenda yule hata hana bwana, anatamani tu bwana. Wewe unamwagia yote, unamwagia yote, unatoa umbea yote, mambo yote ya ndoa yako ya mume wako, wewe unatoa mahali pale, na yule naye anatamani mume.
Hallelujah. Amen.
Mwishowe yule ambaye unamwambia hivi, anarudi sasa, anarudi kwa mume wako, anabadilika. Maana wewe unayamwagia haya umbea. Tusiwe hivyo wa mama. Frejini, ukiwa umeenda frejini, nenda kuchota maji na urudi zako. Kuna watu wanatamani wanaume na hawampati. Na wewe mtu kama huyo ndio umemshika, ni rafiki yako na ana mume. Wewe mambo yako na ya mume wako ya ndoa yako yote unamweleza. Sasa yule mtu anakuwa rahisi sana kukugeuka. Utakuja stukia mume wako amechukuliwa na yule rafiki yako yule yule ulikuwa ukimweleza kila kitu. Maana unapoongea na yeye anarudi anamwambia mume wako, anamwambia fulani ananiambia hivi na hivi. Wewe utakuwa umechangia wewe mwenyewe ndoa yako kuharibika. Jipigie makofi mama. Tushikilie waume zetu na mikono yetu miwili. Waume nao washikilie wake zao na mikono yao miwili. Ukiwa unajua huyu mke amefanya umeitwa babake fulani, ni heshima kubwa sana. Ukiwa unaitwa babake fulani ni heshima. Mheshimu mke wako, mheshimu. Saa zingine pia unamsurprise, unamnunulia kasawadi tu, unamwambia leo ni surprise hii. Hii chukua mke wangu. Yaani saa zingine muonyeshe tu upendo huu mwanamke. Ukiwa mwanaume muonyeshe mke wako upendo. Na tupendane katika ndoa, na tusipigane na ile udhaifu. Unapojua mume wangu ni mdhaifu na kuongea, ama mke wangu ni mdhaifu na kuongea, tubebane na hiyo udhaifu. Beba mwenzako na ile udhaifu wake. Ukiwa unamuombea magoti na kumwombea, Yesu mume wangu yuko hivi, lakini nataka umbadilishe. Yesu mke wangu yuko hivi, nataka umbadilishe. Usiwe kila saa unampiga na ile udhaifu wake. Unamwambia we mama unapenda kuongea tu sana, kwa nini huwezi kuwa kama mke wa fulani? Usilinganishe mke wako na mke wa fulani, ama usilinganishe bwanako na bwanake fulani. Maana hiyo wamama wako nayo na wanaume pia wako nayo. Usilinganishe nayo. Unapoona tabia yake ingine ambayo haifai, piga magoti chini, maana unambeba kwa upendo. Nyenyekea kwa Bwana ukimwombea, na hakika Yesu atambadilisha. Pigia Yesu makofi. Tukiwa katika ndoa zetu, nimesema mume anapotoka asubuhi, muandalie chai, muangalie anapovaa shati, muangalie shati yake paka kola. Anapotoka umemwombea, unamwambia mume wangu uko smart. Anapokaa kule, yani anawaza tu, nitatoka kazini saa ngapi niende nikaone mke wangu, nitatoka kazini saa ngapi niende nione mke wangu. Lakini wewe ambaye mume wako anatoka, wewe umelala, anatoka saa zingine hata shati yako hakutengeneza kola imelala hivi.
Haya, zipu naye huku imewachana. Akifika kule wanakulanga kwenye vibanda. Kuna wamama wanawapikia huku kwa makazi, wanaenda kwa vibanda. Sasa yule mama ndiye anamtengezea shati, anamwambia hii shati yako iko hivi. Ah, hii zipu leo iko hivi. Haya basi. Leo atamtengezea zipu, kesho zipu, kesho kutwa wewe hauna chako. Ameenda kabisa. Maana wewe ni mvivu.
Hallelujah.
Humwangalii mume wako anapotaka kutoka asubuhi. Wewe unalala, wewe na kitandani. Sema shetani ashindwe.
Shindwe katika jina. Shindwe.
Tusimame na waume zetu. Tusimame na waume zetu. Anapotaka kutoka asubuhi, amka wewe mama. Kama vile huyo mwanamke, huyo mke mwema katika hiyo kitabu cha Methali 31. Huyo mke mwema urauka mapema. Yule mama anaandalia watu wake. Yaani anamwangalia familia yake jinsi wanavyoenda. Yaani yeye anaangalia mume wake. Na wewe ni msaidizi mahali pale. Msaidizi wa mume hukuenda ati wewe ni msaidizi hata unamfulia na kumpikia. Kwani yeye alikuwa juu kufua? Si ulimpata akiwa anafua? Si ulimpata akiwa anakula? Ni wewe lazima umpikie na umfulie. Anaweza hizo hata kama hauko. Wewe ni msaidizi mahali pale kwa ajili ya hiyo tendo la ndoa limekupeleka mahali pale. Jipigie makofi. Hiyo ndio kitu muhimu imekupeleka mahali pale, na uwe ni mshauri wake.
Hallelujah.
Unapata wamama wengine wanapofika hapo sasa, ikifika usiku mama amegeuka, hataki hiyo kabisa. Mume anapomgusa anamwambia mimi nimechoka, nimechoka mimi. Sasa wewe umechoka, unataka apate wapi? Unataka apate wapi? Usiseme hivyo. Muandalie mume wako vizuri. Ikifika time ile, kama ni mpira, chezeni mpira uwanjani vizuri. Peleka mume wako vizuri. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Alafu unakuwa mshauri wa mume wako, unamshauri katika njia nzuri, unamshauri vizuri, unamwambia mume wangu, mume wangu. Sasa hii maana kuna wale wanafanya kazi hii ya mijengo, wanapokea mishahara yao Jumamosi tu Jumamosi. Sasa akipata hiyo ndio anakupa. Sasa we mama fanya shopping. We unakuwa ni mama wa kukula. Siku hizi si viazi tena, credit simu ilitoka, ni credit. Sasa baba amekupa hiyo pesa, badala ufanyie shopping vizuri, wewe sasa ni credit, credit, credit kwa simu. Mpaka ikifika Ijumaa pesa imeisha, Jumamosi bado. Unaanza kuangalia huyu mwanaume, unaanza kumwangalia tena, unamwambia mimi sina pesa, na yule unajua mshahara wake mpaka Jumamosi atatoa wapi? Tuwarumie wazee wetu, pigia Yesu makofi.
Yes.
Anapokupa pesa wewe mama, tumia ile pesa vizuri. Hata kama ni mboga, nunua mboga na unaweka shilingi 10, weka ingine. Kuna wakati atakwambia mimi leo hata sina fare, natembea miguu. Unamwambia babake fulani usitembee miguu, shika hii leo, fanya fare. Unakuwa mshauri wa ajabu mahali pale. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Unampa fare pia siku hiyo. Unamwambia usitembee miguu, chukua fare hii babake fulani nenda nayo. Haya, anaanza kusema kweli nilipata mke mwema, maana huyo ndio mke mwema sasa. Na sasa katika ndoa pia anapokuwa yani unaona anang'ang'ana, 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 hana hata kitu, wewe unamsaidia. Ikifika pengine yani zile unaweka weka kidogo, sufuria imetoboka, usimwambie babake fulani hata sufuria hatuna kwa nyumba, nipe pesa ya sufuria. Zile akiba nunua sufuria. We mama, jinunulie sufuria, jinunulie shiti ya kitanda.
Yes.
Usafi tumeambiwa pale, wamama wengi hawajui usafi. Ulibarikiwa na mtoto, mtoto ni baraka, lakini mtoto tena anakuwa kikwazo katika ndoa. Kwa nini? Unapata mtoto anakuwa kikwazo kati ya mume na mke, maana mama huyu hajui usafi. Anapoamka usiku amelala na mtoto, mtoto amemweka kitandani, mtoto amekojoa hapo. Ile ile sheet jinsi mtoto alivyokojolea ametandika hivyo hivyo. Mwanaume akienda kazini amerudi ataka kupumzika, sheet inanuka mikojo. Sasa anapomuuliza anasema sasa si mimi sabuni sina. Sabuni saa hii iko hata ya shilingi 10 ya maji. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Si kuna sabuni za maji?
Yes.
Yesu anafungua sabuni za maji siku hizi iko hata ya shilingi 10. Jinunulie sabuni ya maji, fua sheet, sheet ing'are. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sheet ing'are mahali pale. Nyumba yako weka nyumba iwe safi. Nyumba ambaye mwanaume anapotaka kuingia kwa wakati wowote anaweza kuingia, hata kama ana mgeni wake akaingia katika hiyo nyumba. Tumsifu Yesu. Maana nyumba ni safi kila wakati. Unaona mwingine vile alivyobarikiwa na mtoto, sasa mtoto anakuwa kikwazo katika ndoa. Mwanaume anapoingia mchana, hata ameingia na kazawadi kake, yeye ameshikilia tu mtoto. Anasema si mimi nina mtoto sitampokea. Sasa hata huyu mwanaume anawachiliwa hivyo hivyo, mimi nina mtoto sitampokea. Sasa unamwachilia tu yule mwanaume, mtoto sasa anakuwa sababu, na mtoto ni baraka. Mtoto kama ni baraka, mtoto awe baraka katika ndoa zetu. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Baba anapoingia ametoka kazini, akiingia wewe pokea baba, mtoto mweke chini. Baba mweke mstari wa mbele, maana huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Baba mweke mbele, weka mtoto chini, pokea mume wako, pokea zawadi yake aliyoingia nayo. Unapomuingiza ndani ndio chukua mtoto sasa. Wengine sasa mtoto alikuja, hata baba akiingia anamwangalia tu baba, mimi nimebeba mtoto. Sasa hata baba anaangalia anasema, jamani, mke wangu kitambo alikuwa ananipokea, sasa mtoto amekuja, sasa hata siku hizi hawezi nipokea. Si waona ni vibaya hiyo? Mtoto anakuwa kikwazo. Mtoto hafai kuwa kikwazo katika ndoa. Mume wako ni mtoto wako wa kwanza.
Yes.
Mume ndio mtoto wako wa kwanza. Mtoto unaweza kumweka chini. Unapoona mume wako anaingia, weka mtoto chini, akipenda kulia alie. Pokea mume wako, ndio first born wako. Pokea, pigia Yesu makofi wa mama.
Hallelujah.
Pokea mume wako, muingize ndani, ndio uchukue mtoto. Hata kama atalia, mwambie huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Yeye alie tu. Lakini anza kushughulikia baba mwanzo. Tusiwe na hiyo mambo ya kuleta watoto wanakuwa vikwazo katika ndoa zetu. Watoto tunaambiwa ni baraka. Sasa unapata mtu alishinda na mtoto vile alimuogesha, kama huyu mtoto vile ni mdogo hivyo. Alimuogesha asubuhi, mtoto amemwacha hivyo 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 na pampers mpaka jioni. Baba akiingia mtoto ananuka. Naye baba akiingia hivi anamwambia shika mtoto. Baba akimwambia jamani, si umbadilishe. Kwani huyu mtoto ni wangu peke yake? Yaani mtoto sasa anakuwa ni kikwazo. Weka mtoto awe msafi katika ndoa yako. Mtoto akiwa ni msafi, kila mmoja atapenda mtoto. Hata majirani watataka tu wambebe. Maana mtoto anakuwa msafi kila wakati. Kama ni pampers unambadilisha. Huna uwezo wa pampers, vibinda viko. Valisha mtoto vibinda. Mtoto awe msafi. Hata mume anapoingia anatamani kubeba yule mtoto, maana mtoto ni msafi. Sasa we mume anaingia, mtoto mwenyewe ananuka mikojo, wewe unalazimisha baba chukua mtoto. Hiyo haiendi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tutembee katika njia ambayo inampendeza Yesu katika ndoa zetu. Waume wapende wake zao, mkiwa mnawaheshimu kama mwili zenu wenyewe. Maana amefanya umeitwa babake fulani, amekupa jina lingine wewe. Vile vile ulivyokuwa unamuona pale mwanzo, muone saa hii pia hivyo hivyo. Muone kila siku ni mpya kwako. Mimi nashukuru Yesu, niliomba Mungu akanipa hiyo. Mtumishi wa Mungu kama hayuko, yani nasikia tu hata sina amani kabisa. Akiingia kila siku namuona ni mpya tu. Kila siku namuona ni mpya kwangu.
Hallelujah.
Kila siku namuona ni mpya. Sitaki ukawaida.
Yes.
Maana unapoona ni kawaida unaona ni yule yule, ni yule yule. Naye shetani anakupiga na yule yule. Yule yule, naye shetani anatumia yule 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 yule. Usimuone ni yule yule. Sema mume wangu ni mpya. Na utakuwa unamuona mpya kila siku. Mke wangu ni yule mke wangu wa kitambo tukiwa tunachumbiana mahali pale. Ni yule yule, yale majina mazuri bado tuyatumie yale majina mazuri. Na hakika tutabarikiwa katika ndoa zetu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi sina mengi. Wacha Yesu awabariki na hiyo wacha nifunge neno. Sante Yesu, uishe na kutawala. Ninazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Asante Yesu, maana nimetoa neno mahali hapa. Mfalme wa falme, wacha hiyo neno lisiende bure, bali ukapate kufuatilizia neno, mfalme wa falme. Asante Yesu, maana umwema. Pokea sifa na utukufu maana ni zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Nitolee eko